Yasiyokuwa ya serikali yakiongozwa na aliyekuwa naibu waziri katika wizara ya mifugo na mbunge wa Nyaribari Chache Robert Monda yameanzisha mradi wa kunyunyiza dawa kwa mifugo ili kuzuia mbungo wanaoleta magonjwa kwa mifugo hususan ng'ombe. Kulingana na Monda, maeneo ya Lamu ambayo yana mifugo wengi yanaathirika zaidi. Aidha, Monda amerai kaunti 38 athirika kushirikiana kudhibiti mbungo hao.
Katika Kenya tuko na kaunti 38, 38 kwa kaunti 47 ambao tuko nazo. Hiyo 38 counties iko na ugonjwa na tsetse fly mbongo, na iko kila sehemu, sehemu nyingi ya Kenya. Ni kaunti tisa tu ambao haina mbongo, kwa hivyo haina hii ugonjwa. Na serikali yetu ya kaunti ya Lamu, kwa sababu hapa mifugo ni wengi, wafugaji ni wengi, watu wengi katika kaunti wanategemea uzalishaji wa mifugo. Kwa hivyo kuhimiza kwetu ni kwamba serikali ya kaunti iwe na mipango kupitia kwa madaktari wao na gavana wa kaunti hii, ndio dawa ipatikane ya kuzuia mbongo, sio tu kwa hii dipu ya Koreni, but dipu zile zingine zote na pale.
Naam.